Macho, akili na masikio ya wapenda soka hivi sasa yapo kuelekea siku ya tarehe 8, siku ambayo watani wa jadi wababe wa soka la Tanzania Simba na Yanga waenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani kuondoka na alama tatu siku hiyo ndio ambaye itafahamika. Maneno yanazungumzwa mengi, mashabiki mbalimbali wakitoa matumaini yao kuelekea kwenye mchezo, kila mtu akitoa tambo zake, huyu akisema naondoka na alama tatu na huyu akisema naondoka na alama tatu. Na hapa leo niko na Madevu, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya wananchi Yanga Afrika. Bila shaka watu wanamtambua namna ambavyo anazungumza na akijinasibu kwamba siku ya tarehe 8 mnyama Simba hawezi kuchukua alama tatu. Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Welvin Trending. Lakini kabla sijaenda kuzungumza na mzee wa Madevu, nataka nikupe habari njema kutoka Paxi Transportation. Hao jamaa ni wababe wa usafirishaji wa vifurushi vya aina yoyote hapa nchini Tanzania. Kama una kifurushi chako kutoka hapa Dar es Salaam unataka kupeleka mkoani kokote kule, hao jamaa wamejizatiti mikoa yote ya Tanzania, mizigo yao unapeleka. Wanapatikana pale Kariakoo, lakini pia wanapatikana Mwenge, lakini pia wanapatikana pale Shekilango. Wewe fika pale wapelekee mzigo wako, utafika mahali husika. Tukazungumze sasa na mzee wa madevu Yanga. Mzee wa madevu, uko vizuri?
Uchebe Yanga.
UCHEBE Yanga.
Yanga.
Mimi nimesema?
Umesema madevu. Hujakosea. Umenielewa?
Ehe.
Umetaja ndevu zenyewe. Huu ndio uchebe wenyewe.
Lakini kuna tofauti kati ya uchebe na nini?
Kuna wengine wanamiliki ndevu. Unajua watu ukiwa na vinyoleo unaita ndevu.
Ehe.
Hizi ndo ndevu zenyewe original, tunaita uchebe. Unavyosema uchebe, uchebe wenyewe ndo huu.
Uchebe.
Umeelewa?
Tuzungumze michezo sasa kuelekea siku ya tarehe 8. Cha kwanza, umeona alichokifanya mnyama Simba siku ya jana akija kutisha tisha.
Unajua usione nacheka.
Ndio.
Unajua anacheka nini?
Ehe.
Punda kapanda taxi jana.
Acha. Unaona maana gani ukizungumza hivyo?
Punda kapanda taxi, sijui unaelewa?
Sijaelewa.
Punda jana akashuka kwenye taxi chwa.
Umeniacha njia panda, mimi sielewi.
Ipo hivi. Coastal Union ya jana. Coastal Union ya jana iliyocheza na Simba.
Union.
Sijui ni Simba, niseme Simba Boys. Umenielewa? Coastal Union iliyocheza na Simba jana. Yule Coastal Union hata angecheza na ligi daraja mkoa angefungwa.
Acha we, Coast yule ambaye mimi naijua.
Coastal Union wewe unayemjua wewe, hata angecheza na ligi daraja ya kwanza jana angefungwa Coastal Union.
Yeah. Umemwona Dese Mukwala, striker refu kuliko goli.
Ndio maana nimekwambia jana punda kashuka kwenye taxi. Punda jana kashuka kwenye taxi.
Kwa taxi. Wanasema wametuma salamu kuelekea siku ya tarehe 8.
Sikiliza, sikiliza kitu kimoja.
Ndio, nipe maneno.
Umenielewa?
Yeah.
Magoli mepesi sana. Golikipa jana wa Coastal Union anamtengea kabisa hivi. Hivi.
Alimtengea wale sijui na lile shuti.
Ngoja kwanza mimi nakwambia. Saving ya golikipa unatakiwa save vipi? Na lazima uangalie mpinzani.
Yeah.
Yeye anafanya hivi anampa assist. Ndio maana nimekwambia punda jana akashuka kwenye taxi.
Chuma tatu za Dese wenyewe hazija kuogopesha.
Sasa zimuogopeshe nani? Umenielewa? Zimuogopeshe nani?
So Yanga
Hawezi kuniogopesha hata siku hii, hata siku moja. Ngoja nikwambie, goli la kwanza angalia. Bonge jepesi, hata mwenyewe wakati nacheza enzi zangu. Tena umiseta. Umenielewa?
tari.
Umiseta, si umishumita, zile zote mimi nimepiga goli kama zile nyepesi sana.
Umetashuta.
Nyepesi vibaya.
Konta kuniambia zile zote unaziweza kufunga.
Vibaya mno. Labda anachonishinda kubinuka sarakasi.
Ila vitu vingine?
Vitu vingine vya kawaida. Sikiliza. Hebu mchukue Prince Dube. Umenielewa?
Yeah.
Mchukue Prince Dube. The way anavyoviofa vitu kwenye klabu na anavyofunga magoli. Nitafutie yule striker, yule Dese Mukwala amesema. Umenielewa?
Ndio.
Tafuta goli moja hapo. Chukua goli la Prince Dube lolote. Alafu tafuta goli kama ameweza kufunga kama la Prince Dube.
Yale ya jana yalingani.
Hata goli moja lifanani. Angalia magoli ya Prince Dube anavyofunga. Shehe. Muangalie anavyotafuta mpaka anavyoscore goli. Unasema yes, goli linanikosha moyo. Magoli kama yale.
Wamesema wamelipa hat-trick.
Yale. Sikiliza, ndio maana nimekwambia hatitiki nyepesi na ya kipuuzi sana. Na sija akajidanganya.
Yeah.
Mimi nawaambia ukweli.
Ndio.
Wasija akajidanganya kuja dabi Na striker wao huyo Dense Mkwala. Yaani ukimwona anavyokimbia unajua hii ni Fuso imekata center bolt.
Fuso.
Hii unaijua kabisa Fuso imekata center bolt. Muda wote napoteza mwelekeo.
Acha.
Mimi nakwambia, ndio maana nakwambia jana alichokifanya amemdanganya kocha wake na mashabiki wake kwamba mnipange tarehe 8. Sasa tarehe 8 huku nyuma kuna ukuta wa Jobu, wa Baka, kuna Boka, kuna Jobu, Israel Mwenda.
Isla Mwenda.
Kweli unapiga goli kama ile? Utapiga goli kama ile? Golini yuko Didi Diarra, Mdaka Mishale, mwamba kweli kweli, tena ni mwamba.
Mwamba kweli kweli.
Yaani unajua nikisema, umenielewa?
Ndio.
Nikisema sijui watu wanahisi kama namsifia sana. Ila nataka nikwambie jambo zuri na tamu kuliko. Jambo zuri na tamu Umemwona Stephane Aziz Ki?
Kuliko.
Kwa mimi binafsi nimempa jina la Traore.
Umempa jina?
Traore ni mwamba.
Shemeji wa taifa.
Yani sio wa taifa tu, wa kimataifa sasa hivi. Umenielewa? Sisi tumechukua kule, tumeleta huku.
Ndio.
Anapikiwa vizuri na mambo bwana wewe unajua ukichukua upande wa pili jiko afu kaleta huku. Ai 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 ai.
Na ametoa ahadi, umeiona?
Ndio maana nataka nikwambie Traore kasema hivi, Bwana Mavunde, Bwana Mavunde, kama wewe ndio mbunge afu kwenye klabu ya Yanga una mambo mazuri unatuambia sisi wana Yanga.
Ndio.
Amesema hivi, happy birthday yako mimi nitaitoa shukurani na pongezi, na hiyo zawadi naitoa tarehe 8 mwezi wa 3.
Kota kunambia huu mtego.
Mtego! Mtego! Mimi ngoja nikwambie, yule bwana Stephane Aziz Ki, hebu nikupe kitu kimoja kidogo na kuibia kodi.
Yeah. Nipe kodi.
Alivyotangaza ndoa alipiga goli ngapi? Hat-trick. Umesahau?
Ndio umenikumbusha.
Ehe. Baada ya kuoa unakumbuka?
Nakumbuka mara mbili hivi.
Kapiga ngapi? Tumesafiri naye jana. Baada ya kwenda honeymoon, akasema natoka nyumbani nimeoga maji ya mke wangu, yani yenye iliki, mdalasini nini kila kitu safi. Nasafiri kwenda wapi? Mwanza. Umenielewa?
Yeah.
Mwanza, Mwanza jiji lenye utajiri kuliko nini? Mawe.
Kaweka mwamba.
Kapiga sato kwanza, kapiga vya kutosha. Kaambia mimi naingia uwanjani bwana. Alivyotua tu uwanjani, ta! Kaanza kaambia natoka sabu. Ajabu. Wana Mwanza, Mwanza, hebu vipi shangilieni. Goli ngapi?
Chuma mbili.
Chuma mbili.
Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki tena umemwona sasa hivi. Nani alikuwa ni msimu uliopita Stephane Aziz Ki kafunga goli la kichwa. Wakati huo ndo goli lake la mwisho. Anaenda kutangaza kwamba sasa nataka kiatu kweli kweli cha ufungaji bora. Unakumbuka? Nakukumbusha.
Kichwa kinatunza vitu hiko. Una vitu.
Ndio maana nakukumbusha vitu vitamu.
Tali hiyo.
Akapiga goli la kichwa jana Mwanza, juzi Mwanza. Akamwambia sasa wana Mwanza, Mwanza, jiji lenye utajiri, masato yamejaa hapa, wacha ni wasapra.
Inaonekana kulapu uko vizuri.
Hivyo vitu vyangu.
Au sio? Amna hiyo siku ya tarehe 8 kwa Stephane Aziz Ki Mwamba unazoona chuma ngapi?
Mimi nataka nikwambie kwa mara nyingine tena kwamba mimi shemeji yenu, mmenipa mke ananipikia vizuri, nimekuwa mwepesi, sina mawazo.
Yeah.
Chuma ngapi?
3. Uchebe?
Mimi nakwambia.
Uchebe?
Kwa nini chuma tatu? Kwanza atakuwa anashukuru, atakuwa anawashukuru wale wa upande wa pili, mmenipa jiko lenye heshima, lenye yani mimi linanifanya nionekane sasa Stephane Aziz Ki, yani Traore mwenyewe hapa Tanzania na Afrika mwenyewe, mwamba wa soka, atakuwa anawashukuru.
Mwamba.
Alafu pili itakuwa ni zawadi ya Mavunde, ule mpira atakaotoka nao pale, atamwambia Mavunde, this is your ball, take it, go back your home.
Kiingereza kinapanda hiki.
Alalalala. Hivyo tena kwenye mpira mbona utapenda? Umeelewa? Chini ya ball yule. Yaani yule ana vitu, yani toka alivyozaliwa, toka tumboni kwa mama yake, yani anaambiwa kwamba mama yule anaambiwa una ujauzito. Akasema umebeba kitu kinaitwa Traore football.
Nataka unipangie kikosi leo hii cha kuelekea siku ya tarehe 8. Tunaanza. Golini nani?
Didi Diarra, Twende tunamtia pale, tunaweza tukamweka namba 2 Israel Mwenda au Israel Mwenda au Kibwana Shomari, vyovyote.
Namba 2. Namba 3.
Namba 3 tutamtia Boka huko.
Mashine ile. Namba 4.
Baba ngoja nikwambie kwa Boka hapa. Lazima watu wajue. Lazima watu wajue kidogo.
Wajue.
Yule bwana ni mrefu kuliko nguzo ya umeme.
Acha.
Ni mrefu kuliko nguzo ya umeme.
Na kasi anayo.
Afu anakimbia. SGR ikasome. Tutatuliza kwanza.
Twende namba 4.
Twende mwingine.
Namba 4.
Namba 4 pale namweka nani? Dickson Job.
Namba 5.
Namba 5 tutaweka Baka.
6.
6 namaliza pale Mdathili.
7.
7 anamaliza Max Nzengeli.
8.
Dr. Haucho, Dr. mwenyewe wa mpira ambayo sasa akasema sasa tusizoeane kwenye ligi na mimi nimo.
9.
Sio najua kutengeneza maumbo tu. Na mimi nimo.
Nimo.
Namba 9 mwana mfalme Prince Dube.
Namba 10.
Namba 10 tunamweka pale Stefan Aziz Ki, mtu mwenyewe ambaye ni Traore.
Shemeji wa
Traore football. Umenielewa? Huku pembeni sasa.
namba 11.
Namba 11 sasa nataka nikwambie. Chagueni wenyewe. Mnataka tumweke Clement Mzize au Lamine Yamal tunamuita au tumweke sasa. Kuna bwana mdogo mmoja hatari sana.
Nani huyo?
Anakimbia, yani unawasha umeme hapa Dar es Salaam. Watu wa Njombe. Anawasha mtu umeme hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kap kwenye nini? Kwenye main switch pale tuseme. Chip! Watu wa Njombe wanatakiwa wapate umeme. Unavowaka na yeye amefika.
Hiyo kodi ngumu hiyo.
Wa Njombe anasema uho na yeye amefika hapa.
Nani huyo?
Anakimbia yule jamaa hacha.
Nani huyo?
Hacha.
Nani huyo?
Hacha.
Nani huyo?
Mimi nataka nikwambie au nisikwambie?
Anipe.
Ulimuona ndani ya dakika 10 kwenye mchezo pale Mwanza, Pamba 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 Pamba. Ndani ya dakika 10 tu kachafua.
Taje jina.
Ikangarombo.
Wewe unajua. Hicho kikosi hicho. Chuma ngapi?
Ndio maana nimekwambia, umesikia?
Hicho kikosi.
Kwa hiki kikosi ambacho nimekupa. Umenielewa?
Yeah.
Wakijitahidi wamekwepa kwepa, wamekwepa kwepa, wamekwepa kwepa. Wamekwepa kwepa sana. Mwaka huu, mwaka jana walichangia goli ngapi?
Mwaka jana
Sisi tunakuwa mabingwa. Walichangia goli ngapi?
goli 7.
Kipindi cha kwanza, raundi ya kwanza tunapiga ngapi?
Nikumbushe hapo.
Raundi ya kwanza tunapiga ngapi? 5. Raundi ya pili 2.
2
Zikawa ngapi?
7
Safari tumewapiga ngapi raundi ya kwanza?
1
Imebaki ngapi kufikisha 7?
6.
Kodi hiyo. Kodi hiyo.
Wewe.
Ulikuwa mtego. Ulikuwa mtego, sisi tulikuwa tunajua. Tulianza nyingi, chache, nyingi, chache, ye yuko kwenye nyingi. Kwenye Pamba tumempiga chache. Tumempiga chache.
Koko mlikuwa mnawekeza.
Tunawekeza. Tunawekeza baba. Mimi nakwambia pale.
Nyinyi mnasema nyinyi mnaikanga lombo, wale wana elimu Mpanzu.
Kile ndo kiroboto au ndo homa za msimu tuseme. Unajua kipindupindu? Umeshaifika Njombe?
Sijafika.
Hujaifika Njombe? Kuna kipindi cha maembe ni mwezi wa 3.
Kwa hiyo
Umenielewa? Sasa hiki kipindi cha maembe ndio huo ugonjwa wa kipindupindu wao unatokea. Ndio hicho kimesajiliwa huko.
Mpanzu kipindupindu.
Mimi nakwambia kila ni kipindupindu baba. Kila ni kipindupindu. Si naeleweka?
Watu wanakuelewa.
Ndio maana nakwambia kila ni kipindupindu. Unajua, nataka nikwambie ukweli.
Niambie ukweli.
Katika misimu yote ya usajili, katika misimu yote ya usajili, Simba ambapo wamevurunda vibaya ni msimu huu.
Yeah. Ndio. Tunaona kina Ahoua wanafanya maajabu.
Baba, unamuona huyo uliyemsema nani?
Ahoua.
Nani?
Ahoua.
Hivi mike inaongea?
Inaongea vizuri sana. Ja.
Nataka nikwambie shashe aua. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unamjua Stephen Nyerere?
Namjua.
Unamjua?
Ni vizuri tu.
Tumemsema sana hapo nyuma. Wewe kwenye msiba ndio unakuwa namba 1 kuchangisha rambirambi. Sasa huku mnani namba 1 kwenye misiba?
Wapi huko?
Huku.
Kwenye nini?
Kwenye mpira, kwenye wanavyocheza wao bwana.
Kwenye kuchangisha nini hapo mnaonekana hapa? Mimi sitaki niingie kwenye huo mtego wako.
Sikiliza. Mipira ikifa nani anapiga?
Ahoua.
Penalty.
Ahoua.
Sasa Ahoua na Steven Nyerere kuna utofauti gani?
Wewe umenizidi. Hapo leo umenizidi. Kwa kodi? Waona kodi nyingi sana.
Ngoja.
Steven Nyerere sasa na Ahoua wana tofauti gani?
Swali gumu, acha nisilijibu hili.
Tofauti wa Steven Nyerere sasa hivi ni kiongozi wa wasanii.
Afu huyu baba.
Kashachia madaraka.
Afu
Huyu ndo bado yupo koko.
bwana, lolote la kumalizia, waongea na mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8.
Mimi nataka niwaambie kwamba huu mchezo sisi wana Yanga ndio tuko nyumbani. Na sisi ndio tunahitaji mapato.
Ndio.
Tunapataje mapato? Ni namba moja kuhakikisha tunakata tiketi kwa wingi, tunaenda kujaza uwanja, yani katika 100% tutegemee 90% kutoka kwetu wana Yanga. 10% tuachie makolo, kwa sababu hii wanajua wanaenda kabisa kukutana na kitu kimoja kinaitwa hivi. Umeenda kwa daktari kakuandikia dozi, dozi yako inatakiwa unywe kuanzia siku 5 mpaka siku 7.
Yeah.
Sasa wao wameshafikisha siku 4 za kunywa dozi yao.
Ndio. Yeah.
Hii inakuwa ni mara ngapi?
Ya
Ya 5. Wanasubiri ngapi?
2.
2. Wakimaliza 2 ikifika 7 maake. Si tunaelewana?
Kama nakuelewa.
Wakifikisha 7 ndo arudi kwa daktari kwamba nimetimiza siku 7.
Ndio.
Ila naona ugonjwa wangu bado yani ile ugonjwa haujatoka, unaendelea kusumbuliwa. Daktari apime tena.
Ndio.
Aidha nilikosea kukupa dawa ambazo sio, inatakiwa nikubadilishie.
Yeah. Bwana mimi nikushukuru sana.
Umenielewa? Kwa hiyo wana Yanga, hakikisheni popote unapokuwa unakuwa balozi namba 1. Muulize mwenzio, umeshakata tiketi ya tarehe 8?
Kama hajakata wakati tiketi.
Kama hujakata mkumbushe, kata tiketi yako twende tarehe 8 tukammalize nani?
Simba.
Tukammalize nani? Hakuna Simba anayekaa ndani.
Bwana nikushukuru sana.
Umenielewa? Hakuna Simba anayekaa wala kujenga nyumba.
Ndani.
Simba wote wanakaa mapolini huko. Akija mjini ni kutimua, anataka kula mifugo.
Bwana.